E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama kawaida kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na hapa bwana, tunavyozungumza maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana kwa Mange Kimambi hapa, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amewasifia kweli kweli Alikiba pamoja na Nandy kuweza kutoa wimbo wa Da Remix, kitu ambacho Mange Kimambi amekipenda kweli kweli, na anasema oh my god, anasema kwamba nyie bado ni saa 12 za asubuhi ndo huku naamka, hata mkojo wa asubuhi bado sijautoa, lakini na shika zangu simu nitafute zangu Mbeya. Anakutana na hili dude haki natetemeka. Anasema kwamba huu ndo wimbo wa mwaka. Kama ikitokea ukatoka wimbo mkali zaidi ya huu, Mange Kimambi anaomba pigwe au wawe. Na anasema kwamba hakuna atakayeweza kutoa isipokuwa labda kama Abigail Chams ndo atoe wimbo, lakini msanii mwingine hawezi kuufunika huu wimbo. Na baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema kwamba hamna wimbo hapa, Alikiba karibu, anasema si tuna dondokea kwenye matikiti. Yakaja akasema kwamba sasa hata na sisi wanaume tunaweza kuanza kuimba hii nyimbo kweli. Anasema kwamba Alikiba na Nandy, anasema kwamba Alikiba na kwamba vesi kali sana ya Alikiba. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo, sijalala natafuta posti yako Mange Kimambi, I love you. Yakaja akasema kwamba hapo kwenye naenda naye sambamba kama hataki vile. Yakaja akasema kwamba sasa hapo kilichokutetemesha ni kipi Mange Kimambi hasa? Anasema kwamba wanakulipa nini? Maana kama unawapa kiki kidesign fulani hivi. Yakaja akasema kwamba kama nakuona utakavyo kariri hii mistari Mange Kimambi. Yakaja akasema Nandy ni fundi ila Alikiba ni fundi wa mahaba, bonge la ngoma. Yakaja akasema kwamba kwani Manara hapewi hatimiliki ya huu wimbo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba bwana Alikiba anajua sana yani. Yakaja akasema kwamba Nandy alikusikia ulivyomwambia abadilishe verse ya pili, alichokifanya ni kumtia Alikiba tu ndani, alafu mchezo uishe. Yakaja akasema pia kwamba vipi huko nyuma mnataka matikiti au tuwape kitu hiki? Yakaja akasema pia kwamba hadi mimi nimekubali verse ya Alikiba ise. Yakaja akasema halafu kweli kama nzuri fulani hivi. Kasa kwamba mayatima wa mapenzi huu wimbo hatutakiwi kuusikiliza. Yakaja akasema wewe achana na mapozi wewe, kitu cha kuweka hata wakati mnadinyana, sio da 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 ndo nini. Yakaja akasema kwamba hamna kitu, ni mwendo wa mapozi tu da. Anasema kwamba da tupa kule. So hapa anasema eti achana na mapozi, kitu naweka hata wakati wa kudinyana do. Yakaja akasema kwamba best of all time Kiba will remain for my favorite. Yakaja akasema sasa Harmonize aendelee, kwamba sasa Harmonize endelea kukunja hizo naniliu za poshi badala ya kupromote wimbo wako brother. Ya mwingine pia akaja akasema mashallah mashallah, anasema kwamba sauti ya kiume hiyo. Akaja akasema kwamba mbona kawaida sana, kasa kwamba ila unanoga hapo kwetu shega na rumba. Akaja akasema Mange Kimambi na kukubali sana, uliwahi sema kuwa verse ya pili ya huu wimbo Nandy abadilishe, naona akakusikiliza, kakuletea Alikiba mazima. Yakaja akasema ila nyie Alikiba bwana, Alikiba unajua mpaka unaboa jamani, msanii wangu pendwa, ukiachilia Fally Ipupa. Yakaja akasema Nandy akiwa na Alikiba anakuwa na raha sana bwana we. Watu mnataka kusababisha ndoa ya watu jamani, ivunjike. Eti Nandy akiwa na Alikiba anakuwa safi sana da jamani. Mambo hayo kwa sio poa. Mambo hayo kwa sio poa hayo.
Haya bwana, yeye akaja akasema kwamba ya Diamond bwana, eti matikiti kudondokea. Kwa sababu kwamba tupe umbea wa Yami kilichomtokea pale The African Princess ni nini? Yakaja akasema yani ni hatari. Kwa sababu kwamba da sema bwana mimi ndo naposhangaa kuna msanii anaimba matikiti kudondoka matikiti kudondokea na bado akina Rick Ross wanaomba collaboration naye. Nimelia sana ise. Yakaja akasema pia kwamba ila Alikiba bwana nilisanii haswa, yani talented. Yakaja akasema wachambe kwanza hawa wasichana hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, mchambe huyo mdada mwenye nywele za pink anamsogelea King, mimi nalia huko na mpasuo wake mchambe basi na wewe. Anasema mimi nalipia app sasa hivi. Yakaja akasema yani hadi raha jamani, Nandy anajiachia vizuri mno akiwa na Alikiba. Tuliosoma Cuba nadhani mnanielewa. Yakaja akasema kuna anasema kwamba likaka hilo linajua kweli kweli mpaka linakera. Huyu akaja akasema pia kwamba naam, weekend imeenda vizuri. Huyu mwingine pia akaja akasema ina maana remix, ina maana Ray Mix hajaiona hii nyimbo. Ameniangusha sana ise mwanangu Vani Mix. Akaja akasema pia kwamba where are you Billnass? Akaja akasema nilisema mimi kwa sababu kwamba Kiba anajua jamani, tuacheni unafiki. Kiba anajua kweli kweli, tuacheni unafiki. Kwa sababu kwamba kule matikiti kudondokea huku nazi 25 nasemaje mjini ni pamoto. Yakaja akasema kwamba ungepumzika kaka. Maana kila comment na kukuta. Kwa sababu kwamba nani kamuona rais wa first year. Yakaja akasema kwamba vimiwani vya Nandy kama kiini cha jicho kinaanguka. Yakaja akasema kwamba ila Mange Kimambi bwana, sema ngoma ni kali sana. Haya mje jamani, miwani mpya zipo nyingi tu. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.